Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni ndugu wapendwa MANGULINGWA TV, na hii leo tunaendelea tena na masomo yetu mazuri kabisa kuhusiana na tiba za asili, tiba za asili. Na leo tumekuta ni somo zuri sana kuhusiana na dawa ya tumbo. Ndugu yangu, je, upati choo? Ndugu yangu, unapata choo ambacho ni kigumu mpaka ukienda haja unajihisi unachanika, unatoka na damu. Ndugu yangu, je, tumbo lako linaunguruma sana, limejaa gesi? Ndugu yangu, je, tumbo lako linakuunguruma na kukuuma mara kwa mara? Ndugu yangu, je, tumbo lako ukienda unakuwa unapata choo ambacho kwa muda mrefu, unakaa chooni muda mrefu, unapata choo kidogo? Sasa kama una maradhi hayo au matatizo hayo, ninachokuomba ungana na mimi mwalimu wako, dokta wako, Dr. Mangulingwa, ili uweze kupata faida nyingi sana kutokana na maradhi hayo yanayokusumbua. Ninachokuomba leo tu, kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe. Unaona hapo chini kuna alama nyekundu hiyo imeandikwa subscribe, neno subscribe nyekundu hapo chini ya hii video, libonyeze. Mashallah. Baada ya kulibonyeza hapo chini kuna kikengele, kibonyeze. Mashallah. Baada ya kibonyeza kikengele utaona kuna maneno yanatokea mengi hapo. Tafuta neno lililoandikwa all ambalo lipo juu kabisa, libonyeze. Mashallah. Limekuwa jeusi ile all na kikengele imekuwa nyeusi eh? Basi mashallah. Ukifanya hivyo maana yake utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu pindi pale tunapozituma na kuziweka mtandaoni. Asante sana. Ndugu yangu, rafiki yangu, mwana Mangulingwa, kama tumbo lako linakusumbua, basi nachokuomba tafuta dawa hii. Tafuta dawa inayofahamika kwa jina la SALAMAKI. SALAMAKI ya majani, SALAMAKI ya unga. Tafuta dawa ambayo inafahamika kwa jina la SALAMAKI. Utapokuwa unapata majani haya SALAMAKI, tumia katika namna nitakayokuelekeza. Tumia katika namna nitakayokuelekeza. SALAMAKI hii, kama unaujua huu mti wa msalamaki, basi nenda ukachumie majani yake ujazo wa kiganja cha mkono. Lakini kama huu mti haujui, basi nachokushauri nenda katika duka la dawa za asili ambalo duka hilo lipo karibu na wewe. Nenda katika duka la dawa za asili, duka ambalo lipo karibu na wewe. Utapokuwa umefika katika duka la dawa za asili, mwambie ndugu yangu, kwanza msalimie, lakini pili mwambie ndugu yangu, nipatie dawa inayofahamika kwa jina la SALAMAKI bau SANAMAKI, yote ni majina yake. Atapokuwa amekupatia hii dawa ya SALAMAKI, nachokuomba jambo la kwanza, usiidharau hii SALAMAKI. Akupa kijiko kimoja viwili, usidharau ukataka kutia dawa vijiko 10 kwa mpigo utumie. Akikupa kiganja kimoja cha mkono, usidharau ukataka viganja 5 6 ili ukatumie. Hapana, hicho utachokupa shukuru Mungu. Kwa SALAMAKI ya shilingi 1000 2000 inakuwa ni nyingi sana. Basi baada ya kupata hii SALAMAKI, ima iwe ya majani au upate ya unga, ila nakushauri chukua hii ya majani. Baada ya kupata hii SALAMAKI, rudi na nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, chukua maji yako ya moto ujazo wa maji yako ya kawaida ujazo wa lita 1.5 au lita 2. Tia hii dawa yote ujazo wa viganja vitatu vya mkono, alafu chemsha hii dawa kwa muda. Chemsha haswa ichemke. Utachemsha mpaka ichemke. Itapokuwa imechemka haswa, ndipo dawa yetu itakuwa imekamilika. Then baada ya kuchemka haswa, utaipua, utachuja, utakunywa kikombe kimoja cha chai. Kunywa kikombe kimoja cha chai. Baada ya kunywa, subiri ndani ya masaa 3 uangalie, je, utapata choo ama choo hupati. Kama utapata, basi alhamdulillahi rabbil alamin. Kama utakuwa bado hujapata, kunywa tena kimoja. Dozi yake ni siku moja tu. Sawa? Utakuwa unakaa kwa muda wa masaa 3, utakunywa tena kimoja mpaka hakikishe choo umekipata. Sawa. Na tahadhari ni kwamba hii dawa kutumia kwake hairuhusiwi kutumia kwa watoto wadogo. Tahadhari, hii dawa hairuhusiwi kutumia mtoto mdogo. Tumia watu wazima, watu wakubwa ndio mtumie. Watu ambao washafikia baligh ndio watumie. Kwa watoto wadogo msitumie. Sasa basi, baada ya kutengeneza hii dawa na ikawa katika hali design hiyo, utakunywa kikombe kimoja, utasikilizana na masaa 3. Kama utakuwa umepata choo basi ni kheri. Kama hujapata choo basi tulia tena kunywa tena baada ya masaa 3. Choo utapata tu kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kupata choo, chukua hii dawa ihifadhi, basi utakuwa unapata choo. Pata choo, pata choo, pata choo. Utapokuwa umepata choo, hakikisha siku unatumia hii dawa usitoke nyumbani.
Tahadhari, usitoke nyumbani. Siku unaamua kutumia hii dawa, basi uwe mtu ambaye umekaa nyumbani tuli, usiende sehemu yoyote ile. Usitoke nyumbani, tumia dawa. Utatumia dawa kwa muda huo. Then baada ya hapo utapata choo, kama tuna choo umepata mara ya kwanza, ukatulia mara ya pili, ukatulia mara tatu, basi hapa nachokuomba tafuta maji ya baridi kunywa, au chukua soda baridi ambayo yenye gesi kunywa, ili tumbo litakuja litakata. Na baada ya kukata, insha Allah utakuwa katika hali ambayo tayari ushapata ponyo na tumbo lako chafu utakuwa ushaondoka. La hasha, kama umetumia hii dawa tumbo halijafunga, tafuta dawa inaitwa mjafari, chemsha na uji, kunywa, tumbo litafunga hilo. Simela vizuri? Hii ni dawa ambayo nimeelezea. Ninachokuomba kama bado subscribe, usahau kusubscribe, kulike na comment. Mwisho nikwambie tu tahadhari, hii dawa haruhusiwi kunywa mtoto mdogo, hairuhusiwi kwa watu wenye umri chini ya miaka 18. Tumieni watu wenye umri mkubwa. Insha Allah Mwenyezi Mungu atukubalie hii iwe sababu ya sisi kupona maradhi yetu insha Allah, kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna swali mnaweza mkauliza. Ahsante.